Chato anapokea mwili wa Dr. John Pombe Magufuli. Chato, Chato nyumbani kwa Dr. John Pombe Magufuli. Aliondoka hapa akiwa mzima, lakini sasa anarudi akiwa azungumzi, akiwa asemi chochote. Wanachato wanapunga mikono yao juu kwa ishara kwamba wamehuzunishwa na kifo cha jemedari wao Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mwana mapinduzi aliyebadilisha Afrika, aliyesababisha Watanzania wakaonekana ni watu wa muhimu sana katika bara letu la Afrika. Kama kwa hakika tunahuzunika, kama kwa hakika tunayo majonzi. Kuna wengine wameenda kulala kabisa, wameenda kulala kabisa, wengine wameenda kulala kabisa, wameenda kulala kabisa, wamelala kabisa kwa masikitiko makubwa, masikitiko makubwa, wamelala. Oh, Mwenyezi Mungu tusaidie. Mfalme wa utukufu, Mwenyezi Mungu tusaidie. Mwenyezi Mungu itazame Tanzania. Mwenyezi Mungu ikumbatie Tanzania. Mwenyezi Mungu itazame Tanzania. Mwenyezi Mungu itazame Tanzania. Tunakutazama wewe Mwenyezi Mungu. Tunakuangalia wewe Mwenyezi Mungu. Tunakutazama wewe Mwenyezi Mungu. Wewe ni kila kitu katika maisha yetu sisi wa Tanzania. Angalia namna ambavyo Watanzania wameumia. Mwenyezi Mungu, tufariji Mwenyezi Mungu, tupe nguvu ya kupita, tupe nguvu ya kuvuka. Na mtazamaji, tukiwa tunaendelea na matangazo haya, mwili wa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli ndivyo ambavyo unaingizwa hapa Chato, na wakazi wa Chato wanapokea mwili huu kwa majonzi makubwa sana. Hakika neema ya Mwenyezi Mungu atusaidie Watanzania. Wengi wameumia, wengi wanakimbia kuhakikisha kwamba wanasindikiza Dr. John Pombe Magufuli. Unaweza ukaona hapa vijana, watoto, kina baba, kina mama, kila wengi wanalia kuhakikisha kwamba basi wanaupokea mwili wa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli ambaye aliondoka hapa Chato akiwa anazungumza, lakini leo tunamrudisha jemedari wetu akiwa asemi kitu, amelala. Laiti angeinuka akaona umati mkubwa huu wa watu wanavyomlilia, hamakika angesema kweli wa Tanzania mlikuwa na mapenzi ya dhati na mimi. Ama kweli angesema kweli wa Tanzania mlikuwa mnatambua mchango wangu. Angesema ama kweli wa Tanzania mlikuwa na mapenzi ya kweli na mimi. Unaweza ukaona vijana wanavyokimbia kule, watu wanakimbia kabisa kuhakikisha kwamba wanasindikiza msafara huu ambao umebeba mwili wa Dr. John Pombe Magufuli. Mimi ni Sam Mahela na haya ni matangazo mubashara kabisa yanakujia popote pale ulipo, ili tukujuze namna ambavyo mwili huu unapokelewa katika wilaya ya Chato mkoani Geita. Na mtazamaji, tukiwa bado tunaendelea, mtazamaji, Bado msafara unaendelea tukiwa tunafika kabisa Chato mjini. Wananchi ni wengi sana, wananchi ni wengi sana katika eneo hili la Chato. Wananchi ni wengi sana. Simanzi imetawala Chato. Simanzi imetawala Chato. Chato inaomboleza, Chato inalia, Chato imehuzunika. Mpendwa wetu, jemedari wetu, mpambanaji, mwana Afrika, chachu ya mabadiliko, nuru ya Watanzania. Tunaweza tukamwita mtume wa Watanzania aliyekuwa anatengeneza njia ili basi Watanzania tuweze kupita. Sasa amelala na hawezi kuzungumza tena. Dr. John Pombe Magufuli aliyehimiza watu kufanya kazi kwa bidii na kutanguliza maslahi ya taifa ya Tanzania mbele kuliko maslahi yetu sisi binafsi. Na Chato hiyo, mtazamaji, Chato mwili ukiwa bado unazunguka. Chato, Chato, Chato. Ndivyo ambavyo wananchi watu wamekuwa wamesimama pembezoni tu wakiwa wanapunga, wengine wanapunga mikono, wengine wanafanya maombi. Jina Dr. John Pombe Magufuli. Shule aliyosoma Dr. John Pombe Magufuli, shule ambayo Dr. John Pombe Magufuli alisoma hii hapa. Mimi ni moja kati ya wanahabari ambao waliwahi kufika katika shule hii wakati ule natengeneza kipindi cha Huyu Ndiye Dr. John Pombe Magufuli, nikiwa katika chombo kimoja hivi nilifika katika shule hii ya msingi ambapo alisoma Dr. John Pombe Magufuli. Shule hii ipo hapa, Dr. John Pombe Magufuli, shule hii ambayo alisoma Dr. John Pombe Magufuli. Bango linaandika, linaonekana pale, baba yetu mwadilifu, wanachato tunakulilia daima, tutakuenzi, pumzika kwa amani, shujaa wa Afrika. Ndivyo ambavyo bango hilo nalo linaonekana likiwa limeandikwa kabisa kwa uzuri kabisa. Mwili wa Dr. John Pombe Magufuli ukiwa unazunguka katika barabara mbalimbali katika wilaya hii ya Chato, Chato mjini. Kisha kabisa wananchi nao wanatoa heshima zao za mwisho, vilio vikiwa bado vimetawala katika baadhi ya maeneo. Tunaingia sasa mtaa wa Sokoni, mtaa wa Sokoni hapa Chato, mtaa wa Sokoni. Tunaingia katika mtaa wa Sokoni, wananchi wapo tu, wengine wameshikwa na butwa, hawajui cha kusema wala hawajui watazungumza nini, kina mama wakiwa wanalia na kuomboleza. Wananchi wa Chato wamejitokeza barabarani, wengine wanapunga mikono, wengine nyuso zimejaa majonzi na masikitiko sana. Majonzi na masikitiko sana imetawala katika nyuso za watu hapa Chato.
Leo Chato imebadilika. Leo Chato imebadilika mtazamaji. Ama kwa hakika Chato imebadilika. Ama kwa hakika Chato imebadilika mtazamaji. Na mtazamaji, tukiwa bado msafara unaendelea, unaweza kuona mwili wa Dr. John Pombe Magufuli katika gari maalum kabisa, na tunahakikisha kwamba matangazo haya yatakujia popote pale ulipo. Kama ulianza kutufuatilia tangu tulipokuwa jijini Mwanza, kisha tukaelekea pale Kigongo Busisi, kisha baadaye pale tukafika Sengerema, Geita, Katoro na hatimaye sasa tupo Chato, sehemu ambapo Dr. John Pombe Magufuli alizaliwa hapa na hata shule ya msingi alisomea hapa hapa Chato, ambayo ipo hapa Chato mkoani Geita. Ama kwa hakika mimi ni kati ya waandishi wa habari ambao niliwahi kufanya mahojiano naye. Aliniambia kwamba kuna maeneo ambapo alikuwa anauza maziwa, anachukua maziwa anatembeza, anapeleka katika moja ya kiwanda ambacho kilikuwepo katika eneo hili la Chato, anapeleka maziwa wakati ule anauza maziwa akiwa ni mtoto mdogo kabisa, ili basi aweze kupata fedha kwa ajili ya shule. Shuhudia enzi hizo akiwa sasa ndo anajiingiza katika kinyang'anyiro cha kiti cha urais. Kwa hivyo hapa Chato ni sehemu ambapo amekulia hapa, amekaa hapa, na wanachato ama kwa hakika wanamfahamu vizuri kabisa Dr. John Pombe Magufuli. Na mtazamaji, tukiwa bado tunaendelea, tukiwa sasa tunaelekea nyumbani kwa Dr. John Pombe Magufuli. Tayari msafara umezunguka katika maeneo mbalimbali hapa Chato, umezunguka katika barabara kadhaa hapa Chato, ili kuweza pia kuwajuza wanachato kwamba hatimaye mwili wa mpendwa wenu umewasili katika ardhi ya nyumbani kwake na kwao katika hapa wilaya ya Chato. Naam, watu wanalia, kina dada wanalia, na hama kwa hakika kama mtu unampenda kutoka moyoni, basi kuna namna fulani huwezi kujizuia, unakumbuka yale aliyokuwa akikutendea au yale ambayo alikuwa akitendea taifa lake la Tanzania. Vilio na majonzi vikiwa bado vimetawala, wengi wanapunga mkono, wanapunga mkono, wanamwambia baba kwa heri, jemedari kwa heri, shujaa wa Afrika kwa heri, JPM Dokta kwa heri, aliyetuvusha kiuchumi na kutufikisha Watanzania katika uchumi wa kati, kwa heri, aliyesababisha kina mama enzi hizo walikuwa wengi wanapoteza maisha kutokana na vituo vya afya vikiwa mbali, zahanati hata hospitali. Lakini sasa hivi Tanzania tuna zahanati za kutosha, vituo vya afya, hospitali za kutosha. Kwa mama, kwa hakika kina mama watamkumbuka sana Dr. John Pombe Magufuli. Lakini hata wanafunzi ambao walikuwa na changamoto sana ya mikopo, kwa sasa hivi urahisishaji umefanyika na wanafunzi wengi ambao wanajiunga na vyuo vikuu, ama kwa hakika wanapata mkopo bila changamoto yoyote ile, kwa sababu ametengeneza mfumo mzuri sana wa kutambua na kuheshimu mchango wa wanafunzi wanapojienda kujiunga na elimu ya vyuo vikuu.
Dr. John Pombe Magufuli hawezi kuzungumza kitu, hawezi kuzungumza kitu. Dr. John Pombe Magufuli hawezi kusema, hawezi kuzungumza kitu. Na mtazamaji, ndivyo ambavyo tunaendelea. Unaweza kuona namna gani basi mwili huu umefika Chato, sehemu ambapo maisha yake yalianzia Chato, sehemu ambapo maisha yake yalianzia hapa, sehemu ambapo baba yake mzazi alizikwa hapa, sehemu ambapo alisomea hapa, na sehemu ambapo mama yake mzazi yuko hapa. Hata dada yake kipenzi Monica alizikwa hapa. Hapa ndipo Chato, sehemu ambapo Dr. John Pombe Magufuli anafikishwa hapa. Mtazamaji, ni huzuni, simanzi na majonzi ikiwa bado imetawala. Kila unayemtazama unamwona anajiuliza maswali mawili matatu: imekuwaje, imekuwaje, imekuwaje? Lakini sisi viongozi wa dini wametuambia kwamba tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa nguvu na subira katika wakati huu ambao ni mgumu sana, na tunaamini kwa sababu Tanzania inapendwa na Mwenyezi Mungu tutavuka tukiwa salama. Tanzania bado inakumbatiwa na Mwenyezi Mungu, Tanzania bado inatazamwa na Mwenyezi Mungu, na tunaamini kwamba kila anayemwamini Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu anafanya jambo jema kwake. Tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu atatuvusha salama kama taifa la Tanzania. JPM hawezi kuzungumza tena. Rais aliyebadilisha taifa la Tanzania, rais ambaye alikuwa na maono makubwa sana, shujaa wa Afrika, rais ambaye ameitafsiri Tanzania na kuifikisha katika uchumi wa kati, rais ambaye alipeleka Tanzania katika hanga ya kuheshimika barani Afrika, lakini hata dunia kwa ujumla, rais ambaye hama kwa hakika ni shujaa wa Afrika, rais ambaye amesababisha Tanzania tuheshimike, rais ambaye amesababisha Tanzania tupigane na kuhakikisha kwamba sisi sio nchi maskini, bali ni nchi ambayo ni tajiri kutokana na rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia. Amelala, hawezi kuzungumza, hawezi kusema. Alikuwa na kauli mbiu inayosema hapa kazi tu. Kwa sasa hawezi kusema, amenyamaza.